Mzito, mjadala unaoteka hisia na kubujisha machozi wa masuala ya utekaji, lakini naomba sasa tuyaangalie maisha yetu ya kawaida. Leo nilipokuja Ilala nimekutana na, kwa sababu ya maslahi ya muda, na mambo makubwa matatu ambayo nitayazungumza hapa. Kama nilivyosema, Ilala ndio kitovu cha biashara ya nchi yetu, ndio eneo ambalo tunaposema Dar es Salaam ni jiji la biashara, biashara yenyewe ipo Ilala. Tunaposema kwamba nchi yetu ina mahali ambapo ndio kitovu na msingi wa shughuli za kibiashara, lango la biashara la nchi yetu ni hapa Dar es Salaam, lakini ni hapa Ilala. Kwa hiyo ukija Ilala na kuzungumza Ilala, ukizungumza masuala ya wafanyabiashara, unazungumza na watu ambao wamebeba uchumi wa taifa letu. Ilala inatoa zaidi ya asilimia 40 ya mapato ya taifa letu, kwa maana inachangia kwenye bajeti ya nchi kwa zaidi ya asilimia 40. Sababu asilimia 37 ya mapato yetu yanapatikana kutoka bandarini na bandari iko hapa Ilala. Lakini baada ya hapo, biashara kubwa inayofanyika Ilala inakuwa ni sehemu yenye mchango mkubwa sana kwenye shughuli za biashara kwenye nchi yetu. Hapa ndio lango la biashara la Afrika Mashariki na Kati, hasa nchi ambazo ni landlocked, hazina bahari, zinategemea mlango wa bahari ya Tanzania na zinapata bidhaa zake kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam. Leo tazungumza mambo machache kuhusiana na hali ya wafanyabiashara. Eneo la kwanza ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Karibu nusu ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa Dar es Salaam wanapatikana kwenye halmashauri ya Ilala, wakiwa hapa maeneo ya Karume, Kariakoo. Eneo hili linabeba sehemu kubwa sana ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, na imekuwa ni kielelezo cha mapambano katika nchi yetu kati ya wafanyabiashara wadogo wadogo na serikali. Mara kadhaa kumekuwa na mapambano kati ya hawa wafanyabiashara pamoja na migambo wa jiji. Serikali yetu, biashara ndogo ndogo machinga wamejaa hapa Karume na maeneo mengi ya Ilala, na wamenieleza ukweli wa mambo kwamba vijana ambao wamesoma, kijana mmoja alinihuzunisha sana juu ya ule uchambuzi wake, anaambia wenzetu walipokuwa wanaenda shule, sisi tumetoka darasa la saba tukaanza kufanya biashara ndogo ndogo, wenzetu wakawa wameenda shule, wamekwenda vyuo, tukawa tuna matarajio kwamba wakimaliza vyuo watapata ajira, wataongeza idadi ya wateja. Sasa wanasema leo wamemaliza vyuo, badala ya kuongeza idadi ya wateja tunakuja kunyang'anyana hivi vibiashara vidogo vidogo, wao na wenyewe teka mikononi mwa askari wa jiji. Na haya ndio yamekuwa maisha ya machinga. Lakini kwenye eneo hili